Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna kitu ambacho kinauzi kama mkulima amelima korosho, amepeleka godown, alafu asipate pesa, alafu mfanyakazi wa ushirika ambaye ndio internal auditor katika AMCOS anasema kwamba AMCOS zote hazina matatizo, lakini kumbe kuna matatizo kibao. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sana Mheshimiwa Waziri, hawa watumishi ambao tunakuja kukuletea malalamiko mchukue hatua immediately. Immediately. Haiwezekani. Haiwezekani wakulima wanapata tabu, tukienda sisi wabunge tunalalamikiwa kama vile sisi ndio tumesababisha matatizo hayo, kumbe ni watumishi wenu. Lakini changamoto nyingine ninayoiona kwa wafanyakazi wa ushirika, Mheshimiwa Mwenyekiti, wana watu wawili wanaowajibika kwao. Kuna mkurugenzi wa halmashauri alafu kuna mrajisi wa vyama. Sasa naomba sana serikali iamue hawa watumishi wapelekwe eneo moja, na mimi ningeomba hawa watumishi wa ushirika wote waende kwa mrajisi ili waweze kuwajibika moja kwa moja. Vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wale watumishi kule wanakuwa kama miungu watu. Wao badala kuvisimamia hizi AMCOS, wao ndio wanakuwa watu wa AMCOS, wanakuwa ndio wenye AMCOS. Wananchi ambao ndio wenye AMCOS wanawekwa pembeni, wao ndio wanakuwa miungu watu. Sasa hili jambo kweli hatukubali, hatukubali kabisa. Na mwenyekiti, naomba sana kesho Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa aeleze ni jitihada gani amezifanya kwa hawa watumishi ambao wamesababisha hasara kubwa ndani ya wilaya yangu, wamesababisha kadhia kubwa ndani ya wilaya yangu na bado wapo ndani ya wilaya yangu.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa, baada ya kusema hayo machache, naomba kuunga mkono hoja, nategemea majibu mazuri sana kutoka kesho. Asante sana.
Asante sana kwa mchango wako Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata. Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kukushukuru kwa kunipa nafasi, lakini nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumshukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu na makatibu wakuu pamoja na waratibu wa taasisi zote zinazoshiriki kwenye mazao. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kutoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Waziri. Kwa muda mchache ameleta matumaini makubwa ndani ya sekta ya kilimo. Na hii ni kwa sababu gani? Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake wamekuwa vijana wakizunguka nchi hii, kero za wakulima na kuhakikisha ya kuwa wanakuja kuzi. Mimi nayo machache. Kwanza la kwanza, Mheshimiwa, rejeo bure kwa wakulima wetu hususan kwenye zao la pamba. Mimi nisipoizungumzia pamba sitapata usingizi. Kwenye zao la pamba, mimi nisipoizungumzia pamba sitapata usingizi Mheshimiwa. Na ndio inawapatia wananchi wangu kipato kikubwa ambacho tunategemea, na mwaka huu wa fedha ulioisha tulipata tena zao la alizeti. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza kwenye maeneo hayo. Changamoto kubwa iliyopo Mheshimiwa Waziri ni swala zima viuatilifu vinavyopatikana vinakuja nje ya muda. Kwanza zinakuja ndani ya muda, lakini kulingana na elimu ya watumiaji wetu ile dawa haiui wale wadudu. Sasa kwa kutokuua kule kunasababisha madhara makubwa sana. Ni kwa sababu jambo muhimu ambalo umelizungumzia leo kwenye swala zima la utafiti. Mimi nadhani wadudu waliopo sasa ni tofauti na mazoea tulionayo. Mwaka huu tungetarajia kupata takriban tani 400,000, lakini naamini unaweza kupata 200 au 300. Lakini madhara makubwa yametokana na viuatilifu ambavyo vimepatikana tukavisambaza vijijini, kutokuwa na elimu nzuri kwa watumiaji wa hivyo viuatilifu. Kwa hiyo niombe sana kupitia bodi ya pamba usimamizi uongezeke. Wamefanya kazi kubwa sana na zao lilikuwa limepotea, ambayo sasa inaweza kutuletea fedha za kigeni madhubuti, na tukiwa na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti tutapiga hatua kubwa sana. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mkoa wa Simiyu kamati ya siasa ya mkoa ilikuwepo hapa, imekuja kushuhudia jambo kubwa Mheshimiwa Waziri ulilolisema kufanya majaribio katika maeneo haya ya ushirika. Mheshimiwa, mimi sina tatizo na ushirika. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, hakikisha unatafuta fedha tuwape washirika wa mkoa wa Simiyu na mikoa mingine kama Kaku, kama Chato na kama kule Bukombe, ili waingie kwenye soko watengeneze ushindani wa kwenda kufanya biashara na sekta binafsi. Ukifanya hivyo utatengeneza ushindani mkubwa na imani kubwa na imani kubwa.
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Kakangu Njalu kwamba wananchi wa mkoa wa Simiyu na soko zetu.
Mheshimiwa Njalu, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, itakiwa pate muda wa kuchangia. Naipokea. Mwenyekiti, ni kweli jambo hili ni muhimu sana, na naamini Mheshimiwa Bashe kwa kufika mpaka kutoa maamuzi hayo alipoteuliwa kuwa naibu waziri mwaka 2019, madudu yaliyokuwepo kwenye mkoa wetu wa Simiyu na kwa Tanzania kwa ujumla anajua, na bosi wake siku moja aliomba kusema ushirika ufutwe. Kwa hiyo ni jambo ambalo ameliona yeye kwa kulishuhudia na wala hajafuta, na wala hatuzungumzi kufuta ushirika. Tunachohitaji ni kuboresha, wasiwe galagaja kama neno lake alivyokuwa akilitumia wakati akiwa hajawa waziri. Kwa hiyo mimi imani yangu kwamba tutumie huo utaratibu, lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na sera ambazo haziwezi kuyumbisha taasisi za fedha. Sera zilizo imara, zilizosimama zitatusaidia sana sisi kama nchi kuhakikisha uzalishaji wa mazao yetu tunayafanya na tunapata tija na tunapata fedha nyingi za kigeni kupitia mazao hayo. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haya ambayo tunaendelea kuyazungumza na tunaendelea kuishauri serikali wakiyasimamia, wafungia hata GPS ili tuwe tuna zinajikuta nazo zinaharibika. Kwa hiyo niendelee kusema tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kazi hii nzuri ambayo unaifanya ninaamini kabisa kwamba tutafanya mazuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilianzisha benki ya TIB, benki ya TADB. Jukumu lake kubwa ni kuhakikisha, kazi yake ni kuhakikisha ilipotengenezwa na serikali inapeleka kusaidia pembejeo, umwagiliaji na vitu vingine vyote kadha wa kadha ambazo zinawezekana. Tukitumia hiyo fursa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na wizara fedha tunazozitenga zikienda, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyokuwa anasema Mjega asubuhi yatatimilika. Nchini tajiri ina vitu vingi, kila kona kuna uzalishaji wa kutosha. Na ni kwa nini tunafika mahala tunaanza leo mwaka huu, miaka hii miwili, bei za mazao yetu zimeendelea kukua kwa kasi? Ni kwa sababu uzalishaji tunao na watu wetu wanajituma. Nchi za wenzetu kuchuma ile pamba wanatumia mashine, lakini sisi wakulima wetu wanavuna pamba iliyo nzuri na ile bora zaidi. Lakini nchi zingine kila kitu ni remote. Kwa hiyo utaona bado tuna nguvu ya kutumia. Kwa hiyo kama taifa tuna jukumu nguvu hii sasa kuitumia hivi sasa ili kizazi kinachokuja kiweze kufaidika na hii ambayo tunayoitarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya haya machache naunga mkono hoja na nashukuru sana kwa kunipa nafasi, lakini nawatakia kila laheri wenye wizara, mambo yaendelee vizuri sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga kwa mchango wako. Ninamuita Mheshimiwa Alexia Asia Kamgina, wakati huo Mheshimiwa Aida Joseph Kenan, Mheshimiwa Lucy John Sabu na Mheshimiwa Daktari Charles Stephen Kimei wanajiandaa.
Asante. Awali ya yote na sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha sote kutupa uhai. Na kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ulionipatia. Nawapongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais kwa majukumu mkuu, ana majukumu makubwa anatupa waziri kwa kazi mnayoifanya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, 65% ya Watanzania ni wakulima, lakini walio wengi ni wakulima wadogo wadogo, ambao sehemu kubwa hawakulima hao wana changamoto. Changamoto hizo ni kama ukosefu wa wataalamu, wana changamoto za mitaji midogo kadha wa kadha. Lakini nazungumzia mkoa wa Morogoro. Wenzetu wana changamoto hizo nyingine, lakini sisi tuna, jamani, mkoa wa Morogoro ni mkoa ambao Mungu ametupendelea, ametupa ardhi inatutesa sasa hivi imekuwa ni shubiri, lakini watu wa nje wanaona kama vile sisi ile ardhi inatusaidia. Haitusaidii, hasa kwa wakina mama. Kwa nini nasema hivyo? Mwanamke anatoka nyumbani kwake anaenda shambani kwenda kulima, lakini mwanamke yule hawezi kulima kwa sababu anaogopa wafugaji. Na kwenye shamba lake ambalo ameshalilimia, ameshalipalilia, ameshalifanyia huduma zote, mfugaji yule anakuja kulishia, kufanyia vitendo vya udhalilishaji, hatimaye wakati mwingine hata kuwapotezea maisha. Ndugu zanguni, hali ni mbaya. Hivi ninavyoongea hapa, asubuhi nimepigiwa simu kwamba mfugaji ameenda kupeleka mifugo yake kwenye shamba la mtu, amekula heka 30 asubuhi ya leo. Sasa jamani, tunajenga Tanzania aina gani? Mtu akienda shambani kwake, nina mfano halisi, mtu ameenda maskini 150,000, ameenda amelimwagilia, mpunga umefika mkubwa, anataka kuvuna, mwenye ng'ombe akapeleka kwenda kulishia wafugaji, kujitetea, kwa nini unaenda kulishia shamba langu, akampotezea maisha. Nafikiri hata kwenye vyombo vya habari mlisikia, ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa 12 2021. Hiyo hali haijatokea sehemu moja, imetokea sehemu nyingi. Imetokea katika jimbo la Mlimba, imetokea katika jimbo la Kilosa, imetokea Mvomero, imetokea wilaya ya Morogoro vijijini, jimbo la Morogoro kusini mashariki, tarehe 8 mwezi wa 5 2022. Jamani, serikali, kwa nini kuwe na matatizo ya wakulima na wafugaji miaka nenda rudi? Kwa nini kusiwe na amani? Yule mtu wa Morogoro alizoea yeye anaenda shambani analima, lakini sasa hivi nini matokeo ya hiyo hali? Matokeo yake ni kwamba wale watu umaskini tuliokuwa nao umekithiri kuliko tulikotoka. Njaa inazidi kuwa kali, kipato kimekuwa duni. Tunaiomba serikali, chonde mtuangalie ili tukomeshe hii hali ya wakulima na wafugaji. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya amani, lakini kwa nini tufikie hapo kwenye kugombana? Wanawakaribisha wageni wote wanakuja Morogoro, hakuna ubaguzi, lakini tunapofika tushirikiane, tuishi kwa amani. Wakina mama wanadharaulika, wanadhalilika haswa, hawawezi kwenda mashambani. Wajawazito wanawafanyia vitendo vya ovyo. Sasa serikali ninaiomba, je, hii hali itaendelea hivyo mpaka lini? Je, tunasema kwamba vijana wanakimbilia mjini, mtu anaenda analima, shamba lake linaliwa, ataacha kwenda mjini? Atakaa kijijini anafanya nini? Ninaomba serikali mliangalie hilo kwa macho ya huruma, naiomba chonde chonde chonde. Pia hawa watu sasa hivi tunataka maendeleo, ardhi tunayo, lakini maendeleo tutapata? Maendeleo hatutapata. Huwezi kupata maendeleo bila kufanya kazi. Unafanyaje kazi mtu? Unafanyia kwenye, unalima, lakini unachokipata hakuna. Na hakuna kwa vyovyote vile, lazima kama mkulima analia nini, mfugaji anakula mazao ya mkulima, amani inakuwa haipo. Wale watu watakuwa hawafanyi kazi. Naomba majibu ya serikali, ni mniambie kwamba je, mna mpango gani? Mna mkakati gani? Kwa maana tusipofanya hivi tutazidi kukaribisha umaskini, tutazidi kuwa na vijana ambao tunapanga, serikali imepanga mipango mizuri sana ya kuwawezesha vijana, lakini mtawawezesha kupitia nini? Na wakati sisi tunasema tunategemea kilimo. Naiomba sana serikali Ikomeshe hiyo migogoro. Nafikiri sasa itafika mahali itaonekana kwamba hawa wakulima ina maana wana nguvu kuliko serikali. La hasha, siamini. Wafugaji wana nguvu, la samahani, wafugaji wana nguvu kuliko serikali, siamini hilo. Ninaamini serikali ina nguvu kuliko wafugaji. Sasa ninaomba inatosha. Kama tulikuwa nyuma hatujaliona hilo tatizo, hilo tatizo lipo. Serikali tuamke sasa, tulifanyie kazi, tulimalize, hatimaye wale watu waweze kuzoea.
Asante Mheshimiwa Alexia Asia Kamguna kwa mchango wako.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Nilikuongeza sekunde kama 40 hivi. Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Aida Joseph Khenani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niungane na wabunge wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa uwezo wake binafsi, kwa namna ambavyo ameandaa hotuba yake vizuri sana na mipango mizuri sana kwenye hotuba yake. Lakini nimpongeze pia naibu waziri, tumewaona namna ambavyo wanawajibika kwa muda mfupi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitakuwa na mambo machache. Leo nitakwenda kwenye engo ya tofauti. Miaka yote 6 nilikuwa najikita sana kwenye utafiti. Nimeona mmeongeza fedha kidogo. Mimi naamini hakuna maendeleo ya kilimo bila kuwekeza kwenye utafiti. Leo mmewekeza hiyo fedha, lakini kuwekeza ni jambo moja na kupewa fedha ni jambo jingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia namna ambavyo waziri ameisoma hotuba yake na mipango yao ni mizuri sana. Unaona kweli kwamba mmeanza kusikiliza mawazo ya wabunge. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita zaidi kwenye Wizara ya Fedha. Na serikali ni vizuri mkatuelewa. Wakati tunazungumza bajeti hii ambayo imesomwa leo, bajeti iliyopita mpaka Februari, tukiwa tunakuja kwenye lile bunge la mwezi Februari, mlikuwa mmetekeleza kwa asilimia 35 tu ya fedha iliyoidhinishwa na bunge. Hili jambo kama wabunge hatuwezi kulifurahia. Tukiidhinisha fedha ni vizuri ziende kama tulivyoidhinisha kama bunge. Sasa kwa kuwa mipango yako ni mizuri na figa imepanda kidogo, sasa kupanda kwa figa ni jambo moja, tunataka fedha hiyo iende kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitajikita katika mkulima wa kawaida kabisa anayetumia jembe la mkono. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuja kujenga hoja yangu kwa nini ruzuku ni lazima na sio ombi kwenye mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkulima wa kawaida kabisa kwa eka moja anakodi kwa shilingi 50,000. Mkulima huyo anaandaa hilo shamba kwa shilingi 50,000, inakuwa 100,000. Mkulima huyo kwenye ekari moja hiyo hiyo inabidi anunue mbegu mifuko 5 ambayo thamani yake ni 62,500. Mkulima huyo inabidi anunue mbolea mifuko 3 kwa bei ambayo imepita sasa hivi ni 360,000 kwenye eka moja. Mkulima huyo atafanya palizi mara mbili kwa 100,000. Lakini kuvuna, kupiga na kusafirisha kutoka shambani mpaka nyumbani, jumla yake nimepiga kwa ekari moja peke yake, anaweza kupata gunia 20. Huyo wankansi huyo gunia 20 kwa gharama zote hizo nilizosema hapo. Gunia 20, bei hiyo ambayo atakwenda kuuza kwa wakati huo ni shilingi 35,000. Jumla ya mahitaji yake yote kwenye eka nzima ni 700,000 akiuza hayo mahindi gunia 20. Wakati gharama zote alizotumia ni 700,000 kama 42 hivyo. Mheshimiwa Bashe, hii nani bajeti tunayotenga tunaenda kumlenga mkulima gani? Ni kweli tunataka kuwainua wakulima wadogo leo watoke waliokuwa wanalima kwa mkono wakanunue trekta? Bado najiuliza, pamoja na figa yote hiyo bado hatumkomboe mkulima wa kawaida. Nataka nishauri mambo yafuatayo. Cha kwanza, pamoja na kwamba umesema ruzuku, sisi wabunge tunasema ruzuku ni lazima na Wizara ya Fedha itoe fedha kumpatia waziri wa kilimo akatekeleze. Na kumekuwa na utaratibu ambao sio mzuri sana. Yaani waziri anakuja hapa anaeleza mipango yake, mwisho wa siku Wizara ya Fedha ndio inakuwa kikwazo. Mheshimiwa Waziri, Huo muda ambao mkulima anautumia, kwanza anapoteza muda wake wa kutosha zaidi ya miezi mitatu kuandaa eneo lake. Lakini kinachokwenda kumkwamisha ni hiyo mbolea. Hivi nani anaweza leo kutumia 842,000 alafu kwenye eka moja akapata 700,000? Mkulima gani ataenda shambani? Na safari hii hali si nzuri sana. Hali si nzuri sana. Na kwa sababu hali si nzuri, mwaka jana tumepiga kelele hapa, tunamshukuru Mheshimiwa Rais alitoa fedha ikaenda kwa ajili ya ununuzi wa mahindi. Lakini ule muda mliotoa fedha mkwenda kumlenga mkulima wa chini, mlikwenda kupeleka fedha mkanunua kwa wale waliolangua kwa wakulima wetu. Tunataka fedha iende mapema, lakini na mbolea iende mapema. Na si kwenda tu, lazima Mheshimiwa Bashe, lazima ubadilishe utaratibu na uchunguze kwa kina nini huwa kinatokea kwenye mbolea. Usipojua tatizo, hata ukiweka ruzuku bado mkulima wa kawaida hawezi kufaidika na hii ruzuku. Kila haya ambayo tunazungumza kwenye ushindani wa masoko, lazima mpeleke fedha. Wana maeneo makubwa tofauti na maeneo wanayoyatumia. Leo tunazungumzia uhaba wa mafuta. Mheshimiwa Waziri, hatuhitaji muujiza. Arudia tena kwa siku nyingine leo, hatuhitaji muujiza. Tunahitaji nyinyi mliopo kwenye nafasi leo muweze kuonyesha dhamira zenu za dhati kwamba fedha hata mkiamua leo kuwekeza kwenye magereza 5 tu, tunapozungumza uhaba wa mafuta leo hatutazungumza tena, tutakuwa tunazungumza namna gani tuuze nje, kwa sababu hizi taasisi nguvu kazi wanayo. Ni nyinyi kuwawezesha nyenzo. Ile ardhi naona tuwekeza hapo kwamba kuna fedha imeenda kidogo, tuone kwenye kupima udongo. Mkipima udongo mtajua ni mbegu gani inafaa kuweza kuzalisha kwenye hilo eneo, na hiyo hatutafanya kama sasa hivi ambavyo tunafanya. Maeneo mengi akiona kwamba Singida wamelima vizuri alizeti leo wamepata, sisi tulipata shida ya mahindi, anasema ngoja na mimi nilime alizeti. Lakini kama mmefanya utafiti, mtamwambia eneo lako linafaa kwa ngano na sisi tunakutafutia soko. Ndio wajibu wa serikali kuwasaidia wakulima. Leo mtu akiingia kwenye kilimo inakuwa kama adhabu. Bunge tunataka kafanikiwe. Kama ni ununuzi uanze leo. Huu ni msimu wa mavuno. Nkasi tunataka tujue soko la uhakika la wakulima wa mkoa wa Rukwa, zao la mahindi, ile ndio siasa yetu, ile ndio pamba yetu, ile ndio madini yetu kwa mkoa wa Rukwa. Hatutaki itokee kama mwaka jana, na lazima utaratibu uwekwe. Isiwe kwamba ikitokea balaa sasa ndio kusema tunamuomba Mheshimiwa Rais. Hapana, lazima tupate mpango wa serikali. Inapofika msimu wa mavuno, serikali mmejipangaje? Soko liko wapi? Kama nyinyi hamwezi kununua, lazima mtafute soko nje ya nchi. Leo mmeenda kujenga kule bandari. Ukiziona zile bandari Kabwe, Kalema, hazionekani faida yake. Tunataka tumie zile bandari tupeleke mahindi yetu Kongo, tupeleke Burundi, yawasaidie Watanzania wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Asante Mheshimiwa Aida Khenani kwa mchango wako. Nilimwita Mheshimiwa Lucy John Sabu, wakati huo Daktari Charles Stephen Kimei, Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa fursa hii na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi. Lakini kiupekee kabisa nimpongeze kwa kutoa pikipiki 7,000 na vitendea kazi kwa maafisa ugani. Nina imani itawezesha kufanya kazi kwa weledi mkubwa na kuweza kuwafikia wakulima na kutatua changamoto zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 imeahidi ajira zisizopungua milioni 8 na tunatambua sote changamoto ya ajira iliyopo kwa vijana. Na nimepitia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Kilimo, nimefarijika zaidi nilipoona vijana tumeguswa kupitia bajeti hii.
Na nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Kilimo. Kiupekee kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hussein Bashe, Naibu Waziri pamoja na watendaji wote wa wizara. Nina imani kupitia mradi huu ambao unaenda kuanzishwa hususan kwa vijana tutaweza kunufaika vizuri. Niwapongeze kupitia bajeti tumeona kuna mradi unaenda kuanzishwa unaitwa Jenga Kesho Bora, Building a Better Tomorrow, mradi mahususi kwa ajili ya vijana ambao wanaenda kufund, watatoa mtaji, watatoa ardhi, watatoa mbegu, mafunzo, lakini pia watatafuta masoko kwa ajili ya bidhaa za mradi watakaoanzisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia mradi huu na Mheshimiwa Waziri atakuwa shahidi, wakati anautangaza kwenye mitandao ya kijamii aliona namna gani vijana wengi wamevutiwa nao na wako tayari kushiriki katika mradi huo, na nimefarijika zaidi, nimeona fedha imetengwa kiasi cha bilioni 4 ambayo itaenda kuwasaidia vijana hawa ili waweze kufanya mradi huu kwa ubunifu wa hali ya juu. Lakini ningependa kutoa ushauri wangu katika maeneo mawili hususan kwenye huu mradi. Nimeona mradi huu kwa majaribio utaanza Dodoma. Ningependa kushauri Mheshimiwa Waziri, tunaomba mradi huu usambae kwa nchi nzima ili vijana wengi waweze kunufaika. Lakini pia tungependa kushauri hususan upande wa namna utaratibu ambao utaweka kwa ajili ya vijana au walengwa waweze kushiriki mradi huu. Ningeshauri uweke utaratibu mzuri ambao vijana wengi waweze kuchaguliwa wale walenga ambao kweli wana interest ya kufanya kilimo. Lakini nichukue nafasi hii hususan kwa mkoa wetu wa Simiyu nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye ameshatoa mashamba na mwaka jana kuna vijana ambao walipewa mashamba na wameshaanza. Na niombe tu Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza basi kwenye hiyo bilioni 4 na mkoa wa Simiyu uweze kutuona ili tuweze kunufaika na mradi huo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba, niliona mwaka huu kwa mara ya kwanza kuna vijana walipelekwa kwenye maonesho ya Dubai na Uturuki. Niwaombe wizara waendelee na utaratibu huu wa kuwajengea uwezo, lakini vijana wengi waweze kujifunza wenzetu huko nje wanafanya kilimo cha aina gani ili tuweze kunufaika, lakini pia vijana wengi waweze kujiajiri katika sekta hii ya kilimo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Lucy John Sabu, lakini zaidi kuzingatia muda. Mheshimiwa Daktari Charles Stephen Kimei.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwa kushukuru wewe kwa kunipa fursa hii, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayofanya katika nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutuletea bajeti hii ya kilimo ambayo ni ya kimapinduzi. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri ametupitisha kwenye awamu tulizopitia za dira mbalimbali za kuendeleza kilimo, lakini naamini mpango huu unaleta mapinduzi kwa sababu unazingatia mambo sita itaenda kubadilisha sasa kilimo hiki ambacho ondolea 65 wananchi wetu umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru pia waziri na nampongeza sana waziri na naibu waziri wake pamoja na uongozi wa wizara yote kwa kazi nzuri na kwa wasilisho zuri la bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na machache ambayo ni haraka haraka kwa sababu muda. Ni vizuri katika kutekeleza tujue kwamba tunataka kupata tija ya haraka. Na kupata tija ya haraka ni lazima tuangalie, serikali ifanye tathmini ya mazao ya kimkakati kwa kila mkoa. Sio kila mkoa una comparative advantage zinazofanana. Unaweza ukazalisha mahindi kule Rukwa kwa bei nafuu sana, ukayauza kwa tija sana, kwa hiyo ikawa ni nzuri. Lakini ukaanza kuweka tu kila zao liende kila mahali, ukapeleka korosho kule Kilimanjaro, itakuwa haifai. Kwa lazima tuainishe kwamba mikoa hii na wale wenzetu walifanya hivyo, mikoa hii itafaa kwa ardhi yake, itafaa kwa mazao 1 2 3.
Au moja ndio la kimkakati na mengine yanaendelea. Mimi nataka kusema kwamba kwa mfano Kilimanjaro, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi zao letu la kimkakati kiasilia ilikuwa ni kahawa. Lakini kwa sababu ya uzembe tuliofanya hapa katikati, huduma za kiugani zikapotea, ile kahawa kule sasa imekuwa haioti tena, hasa kule Bunju. Kwa hiyo imekuwa sasa tumeanza kuingia kwenye mazao mengine, hasa horticulture, mazao mboga mboga, matunda na maua na kadhalika. Kwa hiyo sasa naomba hivi, katika kwa mfano mkakati huu uliokuja wa kujenga magala madogo madogo, mimi ningeshauri serikali iende iangalie yale magala yaliyokuwa yanamilikiwa na vyama vya ushirika madogo madogo kwenye kila vijiji, alafu ijaribu kahawa ni kuhifadhi mboga mboga, kuhifadhi ndizi, ndio zinauzika, ndio zenye tija. Ndio maana uweke majokofu kwenye yale magala ambayo sio makubwa, lakini yanaweza kutosheleza kuhifadhi mazao haya ambayo sasa hivi ndio yamechukua nafasi ya kahawa. Lakini huku huko nikiomba kwamba kwa vile sasa tulitembea kahawa ikafa kule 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 kwetu, basi wale wanataka kuendelea kuzalisha kahawa, basi tuwape mbegu za kahawa, miche ya kahawa bure. Na waziri alituahidi na mimi itatokea hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme kwamba tatizo kubwa katika kilimo ni kwamba tunazalisha kabla hatujajua bei. Kwa hiyo mbolea ikipanda bei, wewe unatumia gharama kubwa kununua kahawa, kununua mbolea ile, lakini hujui kwamba utaenda kuuza namna gani, bei utakayopata ukiuza ile kahawa yako au ukiuza mahindi ni shilingi ngapi. Mimi nafikiri kwamba tatizo la mwenzetu alisema pale kwamba ni vizuri serikali itafute masoko, alafu hiyo inatoa zile bei, inatangaza zile bei ambayo imepata kule nje. Inatangaza bei elekezi kusema kwamba ukilima mahindi au ukilima mboga mboga hizi au ukilima kahawa au pamba kwa msimu huu tunakuhakikishia kwamba tumeshapata wanunuzi, contract buyers ambao watakubali kulipa shilingi fulani. Kwa hiyo margin utakayopata kwa cost benefit ambayo tumefanya, utapata margin hii, na ukimwambia mkulima atanunua mbolea bila hata ruzuku, kwa sababu anajua kwamba tayari ukifactor ile bei ya mbolea na vitu vingine, input nyingine kwenye ile bei ambayo utapata ni faida. Sasa sisi tunazalisha alafu tunaanza kupata hasara. Hata ukiweka ruzuku alafu kuanza kuuza kwa hasara, it doesn't help. Tumepoteza ruzuku yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijikite kwenye kwa mfano sasa hivi swala zima la mahindi. Hii NFRA ina mahindi mengi, lakini bei za mahindi zimepanda, zimefika mpaka shilingi 800 kule Arusha. Mimi nafikiri kwamba huu ndio wakati ambapo sasa NFRA isiuze kwa middleman yale mahindi. Mahindi yauzwe ili yamfikie mlaji moja kwa moja. Kwa sababu ukiuza kwa middleman, ina maana ile faida ya yale mahindi ambayo tumewezesha NFRA ikanunua itakwenda kwa wale wafanyabiashara wa wakati. Kwa hiyo naomba hilo lifanyiwe kazi. Lakini mwenyekiti, niseme kwamba kuna haja ya kuangalia ununuzi, uuzaji wa mazao yetu kama pamba. Tumejikuta kwamba kwa sababu riba zilikuwa kubwa zimeanza kushuka hapa, lakini kwamba riba bado kwetu ziko juu sana. Na watu wanaouziwa mazao yetu ni wale ambao wana process hapa kama pamba kutengeneza nguo. Kwa hiyo tunaomba hivi, ile benki sasa ya TADB hiyo inawezesha wale wanunuzi wale wenye viwanda vya kuprocess mazao yetu hapa kupata mikopo kwenye riba kati ya 2 mpaka 4 hivi, ili waweze kununua kwa wingi, kununua ile kwa wingi, na wakienda kuuza nje wao zile bidhaa walizo process hapa waweze kuziuza kwa faida na in a way ambayo ina ushindani. Na ndio tunasema kwamba dira yetu sasa hivi ni ushindani, uchumi shindani. Kwa hiyo naamini kwamba hiyo haitawezekana kama watu watakopa wahifadhi pamba ya kuchakata mwaka mzima, alafu riba inaongeza zile bei, kwa hiyo baadaye itakuwa kwamba hawawezi kushindana wanapoenda kwenye soko la dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nishukuru sana kwa nafasi mlionipa, na niseme kwamba naamini kwamba kweli bajeti hii ni bajeti ambayo ni tofauti, bajeti kabambe, ni bajeti itakayotekeleza dira ambayo ni inasaidikika. Isipokuwa naomba Mungu aniweke hapo mpaka mwaka 2030. Naunga mkono hoja.
Asante, asante sana. Lakini pia muweke na waziri pia. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya wizara ambayo tumezoea kusema uti wa mgongo Lakini leo Mwijage ameongeza ni bajeti ya taifa, kwa sababu tunagusa wananchi wa Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Lakini na mimi niwape pongezi mawaziri, waziri wa wizara hii na makamu wake. Hawa vijana mimi nawafahamu, akili ya Bashe naijua vizuri. Mimi fedha nyingi zaidi kwa jinsi ambavyo wanaupiga mwingi. Lakini mwanasheria Anthony pia namfahamu. Kwa kweli mama amechagua vijana hawa ili baadaye tuwe na modo kwamba vijana wakipewa nchi au wakipewa kazi, na mimi sina wasiwasi kabisa. Tatizo kubwa la mafuta, tuna ombwe kubwa la mafuta na tunaagiza nje ya nchi, wakati mbegu hizi mkoa wa Singida na lilikuwa ni jambo zuri, na katika bajeti yako umesema tena kwamba utatoa mbegu, lakini ningeomba sasa niseme machache ambayo yalikuwa kasoro kidogo kwenye ugawaji wa mbegu zilizopita, ili mbegu hizi utakazogawa sasa zifanyike kwa ufanisi zaidi. Kwanza, tunajua kama itakuwa bado katika msimu huu, niombe mbegu utakazoleta Haisan iwepo, kwa sababu wananchi wamesema ukopeshwe sehemu nyingine. Kwa hiyo kukaa kuna mchanganyiko hapa, imesababisha mbegu nyingi imebaki igawiwe au ikopeshwe. Kwa hiyo nikuombe katika mbegu zinazofuata sasa, jambo hili uliangalie kwa ya kutosha, kuna ruzuku na kila kitu. Lakini ndugu zangu, kutegemea mvua, mbegu hii ambayo imegaiwa pamoja na kasoro zake, lakini nyingi imepelea mvua. Kwa hivyo katika nchi yetu hii ya Tanzania tuna ardhi ya kutosha, tuna mabonde ya kutosha. Katika Dominiki pale kuna eneo la lima vitunguu, wakipata bwawa, wakichimbua visima pale wanaweza kuzalisha muda wote wa mwaka. Lakini kuna skimu ya umwagiliaji pale Mwangeza imekufa muda mrefu, ikifufuliwa ile katika hizo skimu ambazo umesema utaziweka, naomba kabisa Mwangeza katika ufufuaji wa skimu usije kaiacha katika jimbo langu la Mkalama. Hii itatusaidia sana kuhakikisha tunapata mbegu za kutosha. Ndugu yangu Mheshimiwa Waziri, block farming wewe ulikuwa muumini wa hii jambo. Ulipokuwa backbencher, ndugu yangu Bashe, nikiwa mtaani, kila ukisimama nilikuwa najua aidha utaongelea block farming ama utamwandama makamu wa rais sasa kuhusu kwenye mambo ya fedha. Hizo akiwa waziri wa fedha, hizo zilikuwa agenda zako. Sasa Mungu ni fundi kweli kweli. Alipojua unasema sana mambo ya block farming, akakupa unaibu. Lakini ukawa unasingizia uingii baraza la mawaziri, Mungu alivyofundi akakuongezea uwaziri. Sasa hapa usipoe ndugu yangu Bashe. Umesema tu pale kuna kutakuwa na block farming, lakini kwenye alizeti hujasema vizuri. Mimi nikushauri angalau kila kata katika nchi, hasa kwenye jimbo langu la Mkalama, kuwe kuna block farm ambaye wale maafisa ugani uliowapa nyenzo, uliowashonea na jezi na kila kitu, anakuwa ofisi yake ni ile block farm iliyoko kwenye kata, na wanaomiliki ile block farm wanakuwa vijana wa kike na wa kiume ndani ya kata. Kwa hiyo utasolve mambo matatu hapo. Kwanza, utatengeneza ajira kwa vijana, lakini pili, utazalisha mbegu za uhakika, na tatu, utawapima vizuri maafisa ugani wako, kwa sababu watakuwa na ofisi ndani ya kata ambayo ni shamba kubwa la block farm. Kwa hiyo nikuombe katika hizi block farm peleka kwenye kata, haswa hizi za alizeti. Hapo utakuwa umetusaidia sana sana katika jambo hili. Lakini vile vile viwanda vyetu vya mafuta, viwanda vikubwa kama Mount Meru na viwanda vingine, hawana mashamba makubwa ya kulima, wanategemea wakulima wadogo wadogo. Naomba ufanye kama ambavyo yalivyo mashamba ya miwa kwenye viwanda vya sukari. Kiwanda kinakuwa kina shamba, outgrowers wanajazia tu.
Kwa hiyo viwanda vikubwa wapewe hekta za kutosha hata 10,000 na wapewe na waambiwe walime. Kwa hiyo anakuwa na mbegu za kiwanda, lakini wananchi wanakuja kujazia. Kwa hiyo viwanda vyetu vitafanya kazi throughout the year, na hii itasababisha sisi tuweze kupata mafuta ya kutosha na tuokoe fedha zetu hizi ambazo tunazipoteza nyingi sana, fedha za kigeni. Lakini jambo lingine ndugu yangu,
Asante Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naomba niunge mkono hoja, lakini nitakuona kuhusu swala la masoko Mheshimiwa Waziri ili tuliweke vizuri. Asante sana.
Asante sana. Nilimwita Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, wakati huo wafuatao wanajiandaa: Mheshimiwa Daim Idi Mpakate, Mheshimiwa Katan Ahmad Katan, Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani na Mheshimiwa Daktari Christine Gabriel Ishengoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii adhimu kumpongeza sana na kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira yake ya dhati katika kuhakikisha kilimo cha Tanzania kinakuwa na kuhakikisha kwamba sekta za uzalishaji zinapatiwa fedha ili kuinua uzalishaji nchini katika kupambana na hali ya uchumi wetu, kuingiza fedha za kigeni, lakini kutatua matatizo ya wananchi wetu na hasa wakulima, ili waweze kulima kilimo chenye tija na waweze kupata faida ya jasho lao. Na kwa hilo limedhihirika wazi baada ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kukabidhi vitendea kazi kwa maafisa ugani wetu pamoja na vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya kupimia afya ya udongo. Hiyo ni dhamira ya dhati na huo ndio mwanzo mzuri wa kuona kwamba sasa tunakwenda kupiga hatua katika sekta hizi za kilimo na uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizo, napongeza pia mpango wa wizara ambao unakwenda kutoa ruzuku kwa wakulima wetu hivi karibuni. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kutoa hizo ruzuku, bado naishauri serikali kuwekeza zaidi kwenye viwanda vya mbolea vya hapa nchini. Uwekezaji umeanza wa kiwanda cha mbolea na vingine vilianza huko nyuma, lakini naishauri serikali iendelee na uwekezaji kwa wananchi wetu wa hapa wa ndani, pia wawekeze kwenye sekta hii ya viwanda vya mbolea, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea ni silaha kubwa katika kilimo popote duniani. Likitapotokea changamoto nyingine zozote huko duniani kwenye sekta hii ya mbolea, basi na sisi tuwe na akiba yetu ya mbolea hapa nchini tuweze kukidhi mahitaji yetu ya wakulima wetu ndani ya nchi, ikiwemo kupanda kwa bei ya mbolea mara kwa mara, kupanda kwa mambo mengine yatakayojitokeza ya kimazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini na sisi tukiwa na viwanda vyetu vya mbolea hapa nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambavyo vitakwenda kuzalisha mbolea zinazolingana na udongo wa nchi yetu kutokana na mazingira tofauti tofauti ya nchi yetu, itakwenda sana kumkomboa mkulima wa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea na mchango wangu, Mheshimiwa Waziri amegusia kuhusu kuzalisha mbolea asili, na mimi nakubaliana naye katika kuzalisha mbolea asili. Na mbolea asili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ziende pamoja na viuatilifu asili. Tunavyo viuatilifu vyetu asili, na wizara kupitia vitengo vyake vya utafiti vimeshafanya utafiti kwa baadhi ya viuatilifu. Ni vyema viuatilifu hivyo vikatangazwa, wananchi wakavijua na kuweza kuvitumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea katika sekta hii ya kilimo, kumeongezwa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utafiti, huduma za ugani, umwagiliaji. Tunaomba katika fedha hizi zilizoingizwa nyingi kwenye bajeti hii ya kilimo, lakini bado tunahitaji fedha zaidi za kuwekezaji mkubwa katika kilimo. Na fedha hizi zilizoingizwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilizowekwa kwenye bajeti, tunaomba zitoke kwa wakati, kwa sababu zinapotoka mwisho wa mwaka kilimo kinakwenda kwa miongo na bado hatujajiweka sawa kwenye umwagiliaji. Kwa hivyo inapokuja fedha, miongo ile imeshapita na fedha zile zinakuwa sasa zimekuja mwisho. Tunaomba zije kwa wakati, zikafanye kazi kwa wakati, kutokana na mazingira ya kilimo, kutokana na mikoa tofauti na hali ya hewa tofauti na hali ya ukulima tofauti katika mazingira tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea utoshelevu wa mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imejipanga kuhakikisha kuna utoshelevu wa mafuta nchini, na mimi naipongeza wizara kwa mikakati mbalimbali. Tunaomba sote tusapoti Wizara ya Kilimo kufuatia watendaji wake Tuunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Na haya mambo ya mafuta, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye wizara imewekeza mara hii kuliimarisha zao la nazi kwa kutoa miche 2000. Mheshimiwa Mwenyekiti, miche 2000 ni kidogo mno, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mafuta wanatumia tu kwa sababu hawana la kufanya, lakini matumizi makubwa ni nazi. Kwa hivyo tukiimarisha hizi zao la nazi litakwenda kupunguza ule upungufu wa mafuta uliopo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiendelea tuna ya kukidhi mahitaji yetu ya nchi. Mazao gani yana soko? Halafu turudi kwa wakulima ili kwa kuweza vifaa vyetu, mazao yetu yawe na ubora. Mheshimiwa Mwenyekiti, vifungashio pia ni sehemu ya kuvutia biashara, kwani biashara ipendezayo ndiyo inunuliwayo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, nikiacha swala la vifungashio na kuja kwenye kuipongeza serikali kuwekeza mtaji mkubwa kwenye benki ya kilimo. Benki ya kilimo itakwenda kumkomboa mwananchi mkulima mdogo mdogo. Tunaomba serikali kila inapoweza kuongeza mtaji kwenye benki hii iendelee na juhudi za kuongeza mtaji ili tuone wakulima wetu wananufaika na kuweza kukidhi mahitaji ya kilimo ikiwemo vitendea kazi ili wavutike na hili biashara hii ya ukulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na wizara katika kuboresha ushirika, ufanyiwe kazi kwa haraka kutatua zile changamoto, lakini pia kutizama madhaifu yaliyoko kwenye ushirika na kuyaboresha kwa muda huu muafaka, ili ushirika uweze kumkomboa mkulima wetu mdogo mdogo ambaye anahitaji sana nguvu ya kusaidiwa na taasisi hii ya ushirika ambayo ndio taasisi tunayoiona kwa sasa inayoweza kumpunguzia matatizo ya mkulima kuhifadhi mazao yake ambayo yanapotea, lakini pia kumtafutia soko la uhakika katika kuuza mazao yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza sana juhudi zinazofanywa na wizara kuwekeza ofisi za umwagiliaji katika halmashauri au wilaya zote za Tanzania. Tunachoomba Mheshimiwa Waziri, upewe hawa wahusika wapewe ushirikiano na wizara na taasisi zilizokuwekwa katika maeneo hayo husika ili waweze kufanya kazi zao kwa uadilifu na kumsaidia mkulima katika sekta hii ya umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikimalizia, kilimo ni biashara. Kilimo ni tatuzi kubwa la wananchi wa Tanzania. Naiomba serikali kila itapokuwa na uwezo basi iwekeze katika sekta hii ya kilimo. Tumpe moyo Mheshimiwa Rais wetu kwa dhamira yake ya dhati ya kuinua sekta hii, na Mheshimiwa Waziri amejipanga vizuri. Tunaomba tumpe sapoti kabisa ili tumweze kumkomboa mkulima mdogo mdogo aweze kupata tija kwa anachokivuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hadija Hassani Aboud. Nilimwita Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa jioni hii kuchangia Wizara ya Kilimo. Awali yoyote, naomba nimshukuru Rais wetu wa awamu ya sita kwa busara na hekima ya kuwagawia wakulima wetu wa korosho pembejeo bure, kitu ambacho kimesababisha katika wilaya yetu ya Tunduru kuongezeka kwa uzalishaji kutoka tani 14,000 mpaka kufika tani 25,000. Tunashukuru sana, lakini kipekee tumshukuru waziri. Tulipompa wazo hili kwa kweli alilichukua, akalibeba, akamshirikisha rais, akakubalia, matokeo yake jambo hili likatekelezeka. Lakini pamoja na kutekelezeka kwa jambo hili, kuna jambo naomba waziri unisikilize kwa umakini. Utaratibu wa ugawaji umekuwa tatizo katika vijiji vyetu. Ugawaji uliotumika msimu uliopita walipewa mamlaka watu wa ushirika peke yake. Matokeo yake malalamiko yamekuwa mengi kwa wakulima, wale waliofaa kupewa pembejeo hawakupewa. Kwa hiyo naomba sana safari hii ugawaji huu ushirikishe serikali za vijiji, serikali za kata, muunde tume, kamati kwenye vijiji, na ikiwezekana basi Wale wanufaika watakayopata pembejeo zile basi wapitisha mkutano mkuu wa vijiji ili kila mmoja ajue ni nani amenufaika, na ikiwezekana mubandike wale wanufaika kwenye mbao za matangazo kila kijiji ili ionekane namna ambavyo pembejeo ile zimegaiwa. Naomba sana jambo hili ni muhimu ili kuondoa lawama ambazo zimetapakaa katika vijiji vyetu kwa namna ambavyo kutenda haki katika kugawa. La pili, hili swala la pembejeo lipo kwenye jambo letu lile la export levy. Nakuomba waziri, sikusikia jambo la export levy kuirudisha kama wadau walivyokuwa wamekubaliana. Wewe unafahamu export levy ilianzishwa na wadau wa zao la korosho ili kulifanya zao hili lifanye kazi vizuri, lihudumiwe. Na unafahamu mara mwisho tumeondoa export levy, uzalishaji ulipaa na ukaja kushuka baada ya kuondoka mpaka asilimia 33. Ili pembejeo tuweze kugawa bure ni sehemu ya export levy. Export levy kwa sasa minimum ni dola 100,000, dola 160 kwa tani. Kwa maana kilo moja ni 372 ni export levy ambayo inaenda serikalini. Tunaomba sheria ile irudi, asilimia 65 irudi kuhudumia zao la korosho. Hata wakulima sasa hawataweza kukata ile shilingi 50, 25 ya kuhudumia bodi ya korosho, 25 ya kuhudumia utafiti, itatokana na ile export levy. Lakini kwa bahati mbaya, ndio maana nazungumza kwamba watendaji walioko chini